Afisa mahusiano, cha kwanza kabla hujaingiza umeme, unachotakiwa ufanye wiring ndani ya nyumba yako, na ufanye wiring kwa vitu ambavyo ni bora, vifaa ambavyo ni bora. Usifanye tu wiring vitu ambavyo ni bora ndio unatakiwa kuvifanyia wiring, vifaa vile. Naamini wengi tumeshafanya wiring au bado hatujafanya? Tumeshafanya eh? Sasa ukishafanya wiring, sasa ndo unaruhusiwa kuchukua fomu. Fomu unachukua wapi sasa? Njia ya kwanza unaweza kuja ofisi za TANESCO ambazo ziko jirani na wewe, zozote ambazo ziko jirani na wewe unaruhusiwa kwenda pale ukachukua fomu. Lakini umeshindwa kufika TANESCO, sasa hivi tumesogeza huduma jirani na mwananchi, yaani huduma iko kwako hapo hapo. Utachukua simu yako ndogo, hicho kiswaswadu hivyo vidogo, utabonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli, utabonyeza okay. Itakuonyesha pale nishati na madini, utachagua hiyo namba iliyoandika nishati na madini. Kama unatuma hela M-Pesa, utafuata tena pale nishati, utachagua nishati TANESCO, TANESCO maombi mapya, utabonyeza maombi mapya, utafuata process inavyoendelea pale mpaka mwisho. Lakini ili hayo maombi uweze kuomba, unatakiwa na nini? Na kitambulisho cha NIDA, au unatakiwa kuwa na ile namba ya NIDA pamoja na namba ya simu. Namba ya simu ile ambayo utakuwa unapatikana. Sio unaweka ile namba ambayo leo unapatikana kesho upatikani, kwa sababu surveyor atakapokuwa anakuja kwako kusurvey atakupigia simu. Nyumbani kwako si hapajui, nyumba watu wengi wanataka kuingiza umeme, kwa hiyo atapiga simu kuuliza kwako ni wapi, si ndio? Kwa hiyo ukishamaliza kuchukua ile fomu, una kitambulisho chako umeingiza mle fomu yako na wiring umeshafanya, sasa unatafuta mkandarasi ambaye amesajiliwa na EWURA. Huyo mkandarasi sasa ndo atakuja kuikagua ile wiring yako. Je, hii wiring ipo vizuri? Lakini kama utakuwa ulimtafuta mkandarasi ya kufanyia wiring wale waliosajiliwa na EWURA, na maanisha yule atakuwa tayari amefanya mwenyewe, anajua ubora wa wiring yako. Lakini kama atakuwa ulitafuta tu fundi wa kawaida akakufanyia wiring, basi utatakiwa kutafuta nani? Yule mkandarasi aliyesajiliwa na EWURA ili aje akague wiring yako, akucholee mchoro, aweke kwenye ile fomu yako, aambatanishe, ailete TANESCO. Akishaitumia TANESCO, akituma TANESCO, sisi tutaikagua sasa ile fomu. Je, ni kweli huyu mteja ni huyu, anaitwa huyu, yuko sehemu fulani? Je, mkandarasi kweli ameenda? Amegonga muhuri, amekagua? Kweli amekagua. Sasa atakuja survey kukagua, kupima umbali kutoka kwenye nyumba yako mpaka kwenye nguzo. Akishakagua huo umbali kutoka kwenye nyumba yako mpaka kwenye nguzo, atarudi ofisini, atachora ule mchoro wako wote wa kutoka kwenye nguzo mpaka nyumbani kwako. Ataandaa control number kwa ajili ya kulipia. Control number itaingia kwenye simu yako kwa njia ya message. Ile namba ya simu ya mwanzo tuliyosema uiandike. Ndio maana tulisema hakikisha inapatikana muda wote. Kwanza surveyor alivyokuja amekupigia kwa hiyo namba, lakini pia sasa hivi control number unatumiwa kwenye simu yako mwenyewe, si ndio? Kuna njia nyingine ya kuchukua form, njia ya kudownload kwenye simu zetu kubwa hizi. Una download kitu kinaitwa Niconnect. Kama unavyo download Facebook, WhatsApp, sijui Instagram, kuna kitu kinaitwa Niconnect unakidownload humu. Ukisha download ile Niconnect itafunguka. Alafu utaona sehemu pameandikwa maombi mapya, utabonyeza hapo maombi mapya. Patakuandikia andika namba yako ya NIDA, utaandika namba ya NIDA. Ukishaandika namba ya NIDA itafunguka, utaanza kujaza pale namba ya simu, sehemu unayokaa, mtaa, nini, kila kitu, upo mkoa gani, wilaya gani, utajaza pale, utamaliza. Kwa hiyo ndo kisha huyo surveyor akishafanya ukaguzi wa umbali, imetumwa, amechora mchoro wako, umetumiwa sasa control number. Unailipaje hiyo control number na umeshaipata tayari kwenye simu yako? Mtu mwingine anasema oh, mimi M-Pesa mpaka sijui niende MLETELE kijiweni au niende Songea. Hapana. Kama una salio kwenye simu yako, mtandao wowote wa simu ambao unaujua wewe, unaweza ukalipia humo. Lakini kama kuna wakala kama nilivyosema, utalipa humo. Kama kuna wakala wa benki utalipa huko. Kama kuna wakala, kama unataka kwenda benki kwenyewe utalipa huko. Kote inawezekana. Kwa hiyo ni wewe tu unataka kwenda kulipa wapi. Na tunawashauri wateja wetu wengi watumie njia ya nini? Ya kulipa kwa M-Pesa, kwa sababu M-Pesa si ya kwako mwenyewe. Huwezi kusema nilimpa mtu hela. Kwa hiyo ukilipa kwa M-Pesa, kwa M-Pesa tena kwa mitandao ya simu. Kwa hiyo ukilipa kwa mitandao ya simu ni ya kwako wewe mwenyewe, hamna mtu atakaye kuibia. Umelipa mwenyewe, utasubiri sasa kufungiwa. Na kufungiwa kama mkuu hapa alivyosema, kufungiwa ukishalipa tu, kwa sababu mradi tayari ni mpya. Ukishalipa tu unakuja kufungiwa umeme. Kwa hiyo naamini wote tutafanya maombi kwa sababu tumeshafanya wiring wengi wao, lakini ambaye bado hajafanya wiring afanye wiring ili aweze kuomba maombi mapya, aweze kufungiwa umeme.
Na kama tunavyojua jamani, umeme una faida. Yaani faida ni nyingi sana. Hapa nimeona tangu tulivyotoka kule Mletele mpaka kufika hapa ni umbali mrefu. Je, huku umeme ulikuwa upo, mlikuwa mnasaga wapi? Mnaenda kule juu, si ndio? Mlikuwa mkitaka kunyoa nywele mnaenda kule juu. Lakini sasa hivi umeme umefika hapa, fursa zitakuwa ni nyingi. Watu watafungua saluni za kunyoa, mashine zitawekwa hapa, watu wataranda, watengeneza milango ya kwenye nyumba, mageti yatachomelewa hapa.
Na ardhi, thamani ya ardhi pia itapanda.
Thamani ya ardhi na yenyewe itafanya nini? Itapanda. Kwa hiyo tuchangamkie fursa. Kama umeme umefika, basi tufanye nini? Tuingize umeme majumbani mwetu, tufungue biashara. Akina mama watafungua masaluni huko. Yaani vitu ni vingi sana, vingi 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 mno. Kwa mimi ninachosisitiza ni watu tufanye wiring, tuingize umeme. Gharama ni 320,960. Hiyo ndio gharama yetu ya kufanya nini? Ya kuunganishiwa umeme.